Nikusalimu kwa jina takatifu la Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua, ambao unaitazama ZumaridiNews TV. Mimi ni Yohana Gervas, nipo na Consolatha Didas ambaye ni miongoni mwa watu ambao wamenufaika na mkono mtakatifu wa Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua, na siku ya leo atakwenda kutujuza nini ambacho kilichomfikisha katika hekalu takatifu la Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua, lakini pia nini ambacho alikivuna ambacho kimemfanya mpaka mwaka huu 2017 aweze kuendelea na kumalizia akiwa katika neema takatifu ya Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Atukuzwe Mfalme Zumaridi.
Amina, mtumishi wa Mungu.
Labda kwa upande wako mtumishi wa Mungu, nini ambacho kilikusababisha kikakusukuma mpaka ukajikuta umefika katika mikono mitakatifu ya Mfalme Zumaridi?
Namshukuru Mfalme Zumaridi kwa kunipa nafasi hii. Mimi nimeokolewa mwaka 2011, nilikuwa nikiishi nje ya Mwanza, mikoani huko. Nikawa nimekuja kwa ajili ya matibabu Bugando, ndipo nilijikuta ninaishi kwa watu ambao walikuwa wakiabudu kwa Mfalme Zumaridi, na matibabu yalikuwa yamenileta, nilikuwa na tatizo la uzazi. Nilipata matatizo baada ya kujifungua, mtoto akawa amefariki kwa bahati mbaya, lakini baada ya hapo ikawa kuna mfululizo wa matatizo. Miongoni mwa matatizo ikawa ni kwamba inaonekana siwezi kuzaa tena.
Ndio.
Ndipo watu ambao nilikuwa naishi nao wakanijenga, wakanielekeza, nikakutana na Mfalme Zumaridi hiyo 2011. Nikakutana naye, nikapata huduma pale, nikaombewa, nikakutwa na matatizo mengine, nikapata chanzo cha kwa nini siwezi kuzaa tena. Ilikuwa kwa kweli ni masuala tu ya nguvu za giza ambayo ilisababisha kifo cha mtoto mpaka kufikia kufungwa uzazi tena. Kwa kuishi pale, wakati nikiendelea kuabudu pale taratibu nikawa natolewa hayo matatizo, hizo nguvu za giza, na mpaka nikabahatika tena kupata mtoto mwingine.
Ni kitu gani ambacho kilikuvutia kikakufanya uendelee kuwepo kwa Mfalme Zumaridi hata kabla muujiza wako haujauona katika macho ya damu na nyama ambao ulikufikisha mara pale? Labda ni vitu gani ambavyo viliendelea pale vikakuaminisha kwamba hapa kweli naweza nikapokea muujiza wangu?
Kwa kweli tofauti na kule ambako nilikuwa nikiabudu kabla, jambo kubwa sana ambalo mimi pale nilipenda ni namna ya ukemeaji wa makosa. Yaani inapotokea kwamba kuna dhambi, yani kuna tatizo labda au kuna kosa ambalo limefanyika pale, lilikuwa linakemewa kwa nguvu sana, kiasi kwamba hiyo kitu ikawa inanifanya niamini kwamba hapa kweli kuna kitu cha kimungu, tofauti na kule kwingine ambako nilikuwa nakosa. Makosa yanaweza yakakemewa, lakini si kwa nguvu ambayo nilikuwa nikiiona pale. Kwa hiyo taratibu kile kitu nikawa naona kwamba kuendelea kukaa kwangu hapa kunaweza kukanifanya yani niwe vile ambavyo Mungu anahitaji.
Licha ya mtoto ambaye ulienda kumpata kwa Mfalme Zumaridi, wewe ni miongoni mwa watu ambao Mfalme Zumaridi mara kadhaa akiwa anahubiri huwa anapata kuwatolea mfano kwamba jamani, namuona huyu hapa alikuwa akilala usiku anajiona yuko Muhimbili, anapita huku na kule huku na kule. Sasa leo ilikuwa inapendeza watu tupate kuijua hiyo story kinaga ubaga, yani ilikuwaje?
Kwa kweli ninashukuru kwa wasaa huu wa kupata nafasi ya kuelezea hiki kitu. Maisha yangu kabla ya kumfahamu Mfalme Zumaridi, naweza kusema nilikuwa na muda mrefu sana wa kutopata usingizi ule, usingizi mzuri. Ninachokumbuka nilikuwa yani ikifika saa 2 usiku, mimi huwa ni mchovu sana. Yani kama chakula kitachelewa saa 2, basi nitalala bila kula. Na kile kitendo cha kuweka kichwa tu kitandani, basi mimi nitajiona kama nilivyo na nguo zangu na nyumbani kwangu, mazingira ninayaona. Natoka kitandani naamka, niko usingizi lakini najiona nimeamka, naenda nafungua geti la nyumbani kwangu, kisha ninaanza safari. Baada ya hapo nitafika sehemu nitaonyeshwa kwamba huu ni mji wa Dar es Salaam katika usingizi. Baada ya hapo nitaonyeshwa fuata njia hii, nitaelekea njia hiyo, kisha naingia nakutana na lango kubwa, naonyeshwa kwamba hapa ni Muhimbili Hospital. Baada ya hapo najiona nimeingia katika vyoo. Sasa naanzia choo cha kwanza nasafisha, choo cha pili nasafisha, choo cha tatu nasafisha, yani mpaka kufika asubuhi. Sasa mimi nitakachokuja kugundua nitajiona, yani nilikuwa naona kwamba ninapigwa na mwanga usoni. Nikipigwa na mwanga usoni najiona sasa ninarudi katika geti nililofungua lile, ndio naona geti hilo hilo nimelifungua, najiona nimerudi, nimefungua mlango wa nyumbani kwangu, najiona nimefika kitandani, ndio nashtuka. Nakuja kushtuka ule mwanga ulikuwa unanipiga tayari kumepambazuka, ni asubuhi. Ndipo sasa ninaamka. Maisha yangu yakawa ni ya hivyo muda mrefu. Nisiposafisha Muhimbili nasafisha ziwani, nisiposafisha ziwa nitasafisha barabara. Siku nyingine najiona niko kwenye mapoli ambayo sielewi ni ya wapi, lakini kule katikati kuna mazingira ambayo najikuta nasafisha. Siku nyingine ninalima. Maisha yangu yalikuwa ni hayo kwa kweli, mpaka ilifikia hatua mimi mwenyewe sijitaki, Sijipendi, yani naona mimi ni wakufa tu. Kwa kweli, kwa kifupi naweza kusema ni hivyo, lakini maisha yalikuwa ni machungu sana. Ni hapo ambapo nilifika kwa Mfalme Zumaridi nikiwa na tatizo kwamba nahitaji mtoto, lakini hilo nao likaonekana kuwa ni tatizo, na aliniuliza mwenyewe pasipo mimi kumwambia, ndipo akanifanyia huduma, na kuanzia pale nikawa ni mtu ambaye nikilala kweli ninalala, na nikapata hata kuanza kupata ujumbe wa kimungu na si ndoto za kishetani tena.
Labda mazingira hayo yamekugharimu kwa miaka mingapi? Yaani ya kuchukuliwa mara unapiga deki barabara, unajisafisha ziwani au Muhimbili.
Nachokumbuka mpaka nakuja kumfahamu Mfalme Zumaridi nilikuwa na kama miaka 2 ya kutosinzia vizuri.
Baada ya hapo ulikwisha kuwahi kufanikiwa kufika Muhimbili kimwili sasa, tofauti na pale ambapo uko unaenda wewe uko umelala?
Nilikwisha kufika Muhimbili, na pale ndipo nilipomfahamu Mungu na ndipo nilipomfahamu shetani kwa ukaribu. Kwa sababu kilichokuja kunishangaza, nilienda Muhimbili kwa tatizo jingine. Nimefika Muhimbili sikuwa na kumbukumbu na yale mambo ambayo yaliwahi kunitokea. Yaani nafikiri ni baada ya kutendewa, kwa sababu vile vitu vilikuwa havinitokei tena, sikuwa na kumbukumbu kwamba niliwahi kwenda mazingira yale. Lakini baada ya kufika eneo la Muhimbili, nakumbuka nilisikia mwili unanisisimka. Sikujua ni kwa nini. Ila ghafla nijikuta nimepiga jicho hivi. Kupiga jicho nikakutana na lile lango la Muhimbili. Akili karudi nyuma haraka sana, nikakumbuka kwamba ile eneo nilikwisha kuliona, na nikakumbuka kwamba katika usingizi nilikuwa nakutana na mazingira ya namna hiyo. Ndio nikajua kwamba hili ni eneo sahihi ambalo mimi nilikuwa nikiletwa katika usingizi, na leo niko katika eneo lile. Shida yangu iliyokuwa imenipeleka pale, nilifanya vipimo na nikaenda ultrasound. Nimeenda ultrasound kuna vipimo ambavyo ili upimo ni lazima ubanwe mkojo kwanza. Kwa hiyo nilinunua maji nikanywa, nikapata mkojo, naenda chooni, nakumbuka nikakutana na choo ambacho niliwahi kuingia nikiwa katika usingizi. Kwa kweli nikashuhudia matendo ya Mungu, kwa sababu aliniambia hiki usifikiri unaota, unapelekwa kweli, unafanya ile kazi. Na kweli nilikuja kuhakikisha kwamba kweli nilikuwa napelekwa, kwa sababu mazingira yale yale ndio ambayo niliyaona. Lakini pia nikapata kufahamu kwamba shetani yupo kazini, na bila nguvu ya Mungu, na si Mungu tu bali Mungu wa Zumaridi, kupambana na ile nguvu ni vigumu.
Kabla ya kufika kwa Mfalme Zumaridi au kwenda Muhimbili, hiyo baada ya kuwa umefika kwa Mfalme Zumaridi, ulikuwa hujawahi kufika Muhimbili katika maisha yako?
Sikuwahi kufika kabla, zaidi ya vile ambavyo nilikuwa naiona katika ndoto, na mimi kwa akili zangu nilikuwa najua ni ndoto. Baada ya kuja kuhudumiwa hivyo vitu vikatolewa, nilikuja kwenda tu kwa mazingira mengine, na hata sikumbuki kama nilikuwa nikiota hizo ndoto, ndipo nikutana na situation hiyo.
Ni mengine yepi ambayo Mungu ameendelea kukutendea au umeendelea kuyashuhudia Mfalme Zumaridi akiwatendea watu kwa miaka yote hii hapa ambayo umeendelea kuwepo katika nyuma yake, ambayo wewe katika ufahamu wako unayapa kipaumbele?
Mambo ni kabla hata sijaona mambo ya watu wengine, baada ya tatizo hili la kuja kwa uzazi nikagundulika kwamba tatizo lilikuwa ni nini, na nilikuwa ni miongoni mwa watu waliofunguliwa mapema sana. Kwa kweli nazidi kurudisha sifa na utukufu kwake Mungu wa Zumaridi, kwa sababu sikusota kwa hilo. Yaani baada ya kugundua kwamba nina tatizo gani, akaniambia kama unamwamini Mungu wa Zumaridi, amini hili kwamba mtoto utapata. Na kweli mtoto mimi nilipata kwa muda mfupi. Lakini pale pia nilikuja kupata somo jingine, kwa sababu nilipata mtoto ambaye hakuwa ametimia umri. Na kwa kweli naendelea tu kusema asante Mungu wa Zumaridi, kwa sababu nilipata mtoto huyo. Watoto wote ambao nilijifungua nao kwa wakati huo walikuwa wakinyeshwa maziwa, walikuwa wakinyonyeshwa kwa muda ambao tunakuwa tumepangiwa na manesi. Nilishuhudia wakiruhusiwa na kuondoka, wanaruhusiwa na kuondoka, lakini mimi mtoto wangu ilikuwa vigumu sana kupata uzito ule wa kawaida wa mwanadamu. Alichukua muda mrefu sana. Na pale pia nilipata somo jingine, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa nikilala, kwa sababu watoto wale wana sehemu yao wanalala na wazazi mnakuwa na sehemu yenu mnalala. Ninapokuwa kule nimelala, nilikuwa ninapata ndoto kwamba yule ninayemnyonyesha si mtoto. Mara kwa mara nilikuwa nikipata ndoto za kwamba ninanyonyesha paka. Ninaamka, ninashtuka, ninajishangaa. Lakini kama kawaida manesi walivyopanga, nilikuwa narudi kule kunyonyesha. Mimi nikimwangalia katika macho yangu ya kawaida nilikuwa naona ni mtoto. Nanyonyesha, namaliza na mlaza sehemu anayotakiwa kulala, narudi kule ninapolala mimi. Lakini nikipitiwa usingizi dakika 5 tu, naonyeshwa kwamba yule ni paka na si mtoto. Baada ya kuwa nimetoka Bugando sasa, kwa sababu yale mazingira ambako tunalelea watoto si rahisi sana kumpeleka mtu mwingine asiye mama au baba. Baada sasa ya kuruhusiwa Bugando, niliruhusiwa katika uzito ule ule, kwa sababu Tumekaa takriban wiki 2, mtoto alizaliwa na kilo 1.3, lakini mpaka wiki 2 ambazo nimelala Bugando alikuwa na kilo 1.5 tu, ambavyo wale watoto wote ambao mimi nilikuwa nimejifungua nao tayari walishakuwa na kilo 2 na zaidi na walikwisha kuruhusiwa wote. Kwa hiyo mimi nikawa nimebaki na wale, mimi nikawa ni kama ni mwenyeji kwa wale wengine wote ambao nilikuwa nao. Lakini hapo hapo mimi nikawa napata utambuzi kwamba ni kwa sababu ninaota ndoto kwamba huyu si mtoto bali ni paka. Nikawa najua hapa kuna mchezo pia wa shetani umefanyika. Baada ya kuwa nimetoka hospitalini, ndipo nilimpigia simu Mfalme Zumaridi, nikamueleza kila kitu. Akaniambia, mtumishi wa Mungu, pole, lakini kuwa na amani, pia kuwa na imani. Tunafanya maombi huku na mtoto atakuwa na atakuwa salama. Nakumbuka kuna siku moja pia wakati amenipa matumaini hayo, usiku wa siku hiyo nafikiri nikaota sasa yule paka, ninanyonyesha paka ndio, lakini sasa yule paka amekufa. Nilipata wasiwasi sana. Nikasema pengine labda mtoto wangu huyu anaweza akafa. Wakati mimi nawaza nimpigie simu Mfalme Zumaridi, Mfalme Zumaridi akanipigia simu saa 11 asubuhi. Akaniambia nimeonyeshwa mambo mabaya sana juu ya kwako wewe na mtoto wako. Hebu kusanya vitu vya mtoto ulivyonavyo, nguo, mafuta, sabuni, mabeseni unaotumia kumwogeshea, kila kitu kinachomhusu mtoto na wewe mwenyewe. Saa 11 akanifanyia maombi. Ameweza kunifanyia maombi, lakini mimi pia nikamwambia mimi, yani wewe umeniombea, nashukuru kwamba kuna connection, hata Mungu anatuunga, yani anakuonesha, lakini nilichokuonesha nafikiri na mimi labda ni hicho, ingawa hakuniambia kwamba ni kitu gani. Mimi nikamsimulia kile nilichokiona. Nikamwambia mimi kwanza wanakuja watu kama ni Waarabu, kama ni majoka, anacheza na mimi, ananikumbatia, mara yaniache, mara yanipige. Na pia sasa nikaona kwamba ninanyonyesha paka ndio, lakini hiyo paka pia imekufa. Akaniambia, mtumishi wa Mungu, tayari nimeshaomba, nataka nikwambie mtoto anakuwa. Nami nikatembea na tamko kwamba sipotezi mtoto kwa mara nyingine, ni lazima mtoto wangu akue. Basi namshukuru Mfalme Zumaridi sana kwa sababu siku hiyo tuliomba na nikapata amani na yale mawazo ya kwamba mtoto anakufa yakatoka. Ilikuwa ni kama siku 4 nimetoka kliniki, tulikuwa tunahudhuria kliniki kila baada ya wiki 2. Wiki zilizofuata, ile wiki iliyofuata, kliniki ya mwisho hiyo alikuwa na kilo 1.7. Wiki ya mwisho ile iliyofuata akawa na kilo 2.3. Manesi wakaniambia hongera, na sasa tunakuruhusu uende kwenye kliniki za watoto wale wenye uzito wa kawaida, ukaanze kliniki kule, usirudi huku tena. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho huwa nakumbuka sana kwa kuokolewa kwa mtoto wangu, kwa kuvunjiwa hizo nguvu ambazo zilikuwa zikininyemelea, na kuanzia pale hatukuwa na tatizo tena. Lakini pia kwa matendo makuu ambayo nimekuwa nikishuhudia hapa kwa Mfalme Zumaridi, kwa kweli huwa mimi navutiwa na naguswa sana na matendo ambayo anayafanyia watoto, japo yapo mengi makubwa hata ambayo amenitendea mimi mengine, lakini kwenye suala la watoto huwa linanigusa kwa namna ya pekee, pengine labda kwa sababu ni muhanga. Kwanza kwa siku za hivi karibuni, wazazi wanajikuta wanajifungua, hakuna uchungu, na amewatamkia kwamba utajifungua na ninawafungia operesheni. Ukija kwa Mfalme Zumaridi, kwa kweli suala la operesheni, yani operesheni ya uzazi, kwa kweli yani hatuna kumbukumbu za hivi karibuni kuwa na mtu ambaye amejifungua kwa operesheni. Lakini pia watoto wanakuja, kuna watoto walikuja wana kisukari, ukiangalia mtoto ana miaka 5, mtoto ana miaka 4, ana kisukari. Aliweka mkono Mfalme Zumaridi, watoto hawana kisukari tena. Na lakini tunachokuja kugundua si kisukari kama kisukari kile ugonjwa, bali ni vitu shetani anawapandikizia watoto ili kusudi wazazi wahangaike, watoto wenyewe wakuwe kwa mahangaiko. Sasa palipo na nguvu ya Mungu anaweka mkono wake na watoto wanakuwa na amani. Kwa kweli ninaguswa sana kwenye kipengele cha watoto. Mungu mwenyewe anajua kwa nini ananigusa sana hapo.
Kwa kumalizia, nini ambacho umekivuna cha kiroho kwa Mfalme Zumaridi? Kwa sababu Waswahili wanasema ukitembea na tajiri na wewe lazima unukie utajiri, hata kama kwa siku moja hautokuwa bilionea, lakini basi hata ule muonekano wako utakuwa muonekano wa kitajiri kwa sababu unatembea na tajiri. Upo kwa Mfalme Zumaridi ambaye ni mtawala wa dunia nzima. Nini ambacho umekivuna cha kiroho licha ya hayo ya kimwili ambayo umeyashuhudia na mengine yakawa amekutendea wewe mwenyewe?
Ndugu mtangazaji, na wengine wanasema kaa karibu na waridi unukie.
Ndio.
Namshukuru Mfalme Zumaridi kwa sababu yani panapokuwa na hatari mbele yangu amenifanya nabii mkubwa tu.
Ndio.
Panapokuwa na hatari mbele yangu ni lazima nihisi hatari. Kama si kwamba amenionyesha usiku nikiwa nimelala, basi atanipa utambuzi mchana wakati ninatembea. Ananiepusha na mambo mengi sana.
Ndio.
Licha yanayokutendea wewe mwenyewe, je, umekwisha kuwahi labda hata wewe kumwombea mtu au kumtabiria mtu kitu, yani tofauti na wewe binafsi, yani kwamba neno la Mfalme Zumaridi ambalo ulilisikia likaingia ndani yako na wewe basi watu wakaweza kunufaika kupitia wewe?
Ya, nashukuru kwa hilo. Kumtabiria mtu kwa kweli neema na neema hiyo bado sijawa na uwezo wa kutabiri, lakini kwenye swala la kuombea kimwili mimi ni mwalimu. Nakutana na watoto wana mapepo, nakutana na watoto wana hili na hili. Naomba kwa kweli na Zumaridi ninamuona akifanya ndani yangu. Yeah.
Basi nikushukuru sana, ubarikiwe na Mfalme Zumaridi. Asante sana kwa kutumia muda wako kuieleza dunia makubwa na makuu ambayo Mfalme Zumaridi amekutendea. Nikushukuru sana kwa kuitazama ZumaridiNews TV. Mimi ni Yohana Gervas na huyu ni Consolatha Didas ambaye ametueleza nini ambacho amekivuna kwa Mfalme Zumaridi, lakini pia maswaibu makubwa ambayo yalimkuta kabla na yakamfanya kufika katika mikono sahihi ya Mfalme Zumaridi. Pengine asingemkuta yale, kufika kwa Mfalme Zumaridi ingekuwa ngumu. Ubarikiwe sana na Mfalme Zumaridi, mamlaka Bwana Mungu chini ya jua. Bye bye.